Tulikuwa tumenyimwa cheti cha kuonyesha kwamba hawa wanaweza cha kimataifa. Unakuja unafanyiwa ukaguzi, wanasema mifumo yako iliyopo inaweza ikafanya biashara kimataifa, unaweza ukaingia mashirika na mahusiano na mashirika mengi. Tulinyakuliwa, tulijaribu na hatukupata kwa miaka yote ile iliyokuwa imepita. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni lazima tuhakikishe tuna mfumo wa kufanya biashara. Kwanza tuna mwongozo. Tuna mwongozo wa kufanya biashara ambao ni mpango wa biashara. Sasa kwa hali ilivyokuwa isingewezekana tukaja sisi tukasema tuweke mfumo wa kufanya biashara. Kwa hiyo tukasema tuingie kwanza na mpango wa biashara wa muda mfupi sana. Tuliweka miezi 8 tu, ambao tukauita ni turnaround strategy. Yaani ni mfumo wa kutuwezesha sisi kujipanga kufanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia ile miezi 8 ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha ili shirika sasa linarudi kwenye reli kama Waswahili wanavyosema. Na kubwa zaidi tukasema yale mapungufu hebu tuyaangalie ni yapi. Pesa tunayopata inabaki kwenye shirika na inatumika na shirika. Tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba hii pesa yetu tunaipata na tunaifuatilia kweli ipo. Tuna uwezo wa kusimamia manunuzi yetu. Kwamba kweli tunafanya manunuzi ya kibiashara. Tuna uwezo wa kuweka nidhamu sasa ya wafanyakazi kujua kwamba wanafanya kazi kwa shirika sio kwa ajili yao wenyewe. Tuna uwezo wa kurudi kwenye mifumo ya kimataifa. Tuna uwezo wa kuweka taratibu zetu za ndani na tukaja tukakaguliwa wakatuambia sasa mko vizuri. Kwa hiyo tukaweka ule mpango wa muda mfupi ambao utahakikisha haya mambo yanafanyika.
Miezi 8 kati ya lini?
Miezi 8.
Kati ya lini na lini?
Hiyo tulianza Septemba 2016 na ilikwenda mpaka Juni 2017, ambapo tulikuwa na uwezo sasa wa kutengeneza mpango wa biashara wa muda mrefu wa miaka 5 wa kuanzia hiyo 2017 mpaka 2022. No. At the same time tayari tulikuwa tuna ndege, mpango wa kununua ndege ulikuwepo. Kwa hiyo kubwa ilikuwa tunazitumiaje hizi ndege. Kwa hiyo kwa kweli ulikuwa ni mpango mkubwa sana, kwanza kuhakikisha tunaanza kupunguza hasara. Kwa hiyo tutatumia mfumo gani wa kibiashara kuhakikisha kwa kweli tunaweza tukafanya biashara na tukashindana kwenye soko. Moja ni hizo ndege zinazokuja zifanyeje biashara. Tulikuwa tuna ndege kwenye magrupu matatu ambazo serikali ilikuwa imeahidi kutununulia. Tulikuwa tuna ndege za masafa mafupi, hizi Bombardier, hizi Panga Boy mnavyoziita. Tulikuwa tuna ndege za masafa ya kati, hizo Airbus. Tulikuwa tuna ndege za masafa marefu, hizo Boeing Dreamliner 787. Kwa hiyo ilikuwa lazima mpango wetu pia ureflect hizo ndege tulizonazo, tutakwenda wapi na tutafanya nini na hizo ndege. Sasa issue sio tu kwamba nina ndege zinaruka, huwa kuna hiyo concept. Unajua ndege lazima ziwe angani. Zinaenda wapi? Ziko angani, utakwenda tu zirudi, ziko tupu kwa sababu ziko angani. Kwa hiyo ilikuwa tujihakikishie ni masoko yapi ambayo tutafanya nayo biashara. Very important. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu, tulikuwa na marubani 11 tu. Kati ya hao ni 7 ndio walikuwa na uwezo wa kuruka, 4 walikuwa wanachukua mshahara tu hapo. Wengine wameshindwa, wengine wameugua, unaona. Kwa tukasema tunavyopanuka hivi tuangalie pia tutawekaje hiyo rasilimali watu. Sio marubani tu, lakini ni kote, wahudumu ndani ya ndege, wahandisi hawakuwepo, walikuwepo nafikiri wakati huo 14, 28 kama kitu kama hiyo.
Technician.
Ehe. Hawana uwezo wa
Wahandisi pamoja na technician.
na hawana uwezo wa kutengeneza hizi ndege.
Hiyo by 2016 wakati tunaanza.
2016, unaona.
Na wamekaa almost karibia miaka kadhaa hajafanya kazi yoyote kwa sababu.
Exactly, na walikochukua ndege waliokuwa nayo ni ya performance ya chini, ni Q300. Tunaweka ndege za kisasa. Kwa hiyo kwa ndege, kila ndege lazima akaisomee. Huwezi ukasema mimi ni fundi wa gari basi ni fundi wa gari, hapana. Wewe ni fundi wa Peugeot. Ikija Benz katafute tena uelewa wa kutengeneza Benz. Kwa hiyo utaangalia jinsi tulivyokuwa na ile stress ya kufu. Na kati ya hao asilimia 80 walikuwa wamesharetire. Yaani wana umri zaidi ya 60 tunao hapa.
Na hao vijana tuliokuwa nao hawana uwezo wa kutengeneza hizi ndege. Kwa hiyo lazima tuwafundishe, wajenge uwezo. Kiukweli kwa uwezo nafikiri baada ya miaka 5 hivi ndio unasema kwamba anaweza. Kwa marubani hawa tuliokuwa nao walikuwa wanaendesha ndege ndogo, tunaleta ndege za kati na ndege kubwa. Hata hizi ndege ndogo zilikuwa zina performance kubwa kuliko hizi ndege ndogo tuliokuwa nayo hiyo moja. Na kwa marubani wa ndege ni hivyo hivyo. Ukiwa unaendesha tena wenyewe ndio matatizo zaidi. Ukiwa unaendesha Pigeon 404 unataka uchange uende kwenye 45 au 46, lazima unaanza upya, maana ni ndege nyingine.
Lazima ka train.
Kwa hiyo ilibidi tuanze sasa kutafuta marubani hawa. Tutawapata wapi? Kwa sababu soko lililokuwepo la ndege ndogo tu
Soko dogo, mazingira stressful.
ndio marubani waliokuwepo. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa lazima tuhakikishe kwanza tunawaleta kutoka kwenye ndege hizo ndogo, tuwa train. Tulikuwa tumeweka kwenye mpango wetu wa biashara, tuta train vipi, tuta attract vipi, tutafanya vipi. Kwa hiyo muhimu ilikuwa ni lazima tupate wafanyakazi wenye sifa, marubani, wahudumu ndani ya ndege, wahandisi, lakini hata watu wa biashara. Ndio tukaanza kuleta kina Patrick hapa. Tunaenda kwenye soko, mnasikiliza yuko wapi, mnamchukua. Tuna wapo ambao walikuwa ready made kama huyu, wapo ambao tulichukua ni vijana wana knowledge, lakini lazima tuwape elimu zaidi waweze kuingia kwenye soko kote, kuhusu upangaji wa ndege, upangaji wa nauli, upangaji wa miruko, intelligence ya kwenye soko, vitu vyote hivyo lazima viingie kuhakikisha kwamba unao sasa na wafanye kazi. Sasa kumbuka hili soko la Tanzania limekuwa dormant kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Ukiacha hayo waliotusaidia sana, lazima tumshukuru sana Mzee Shirima marehemu, Mungu amweke mahali pema, kupitia
Mzee?
Precision.
Precision.
Okay.
Na watu wengine waliokuja kama Fastjet, at least walijaribu kutupa kutengeneza marubani wachache wachache. Sasa tunaingia ya Tanzania na mpango wetu wa biashara wa miaka 5. Tumeanza Septemba hiyo 2016 tukiwa na kituo kimoja tu nje ya nchi, Komoro. Na ndani ya nchi nafikiri tuona vituo vitatu. Unaona?
Vitatu ambavyo ilikuwa ni
Hapa tulikuwa tuna Mwanza, Bukoba na Kigoma nafikiri.
Mwanza, Kigoma na Mtwara.
Na Mtwara, exact. Mwanza, Kigoma na Mtwara. Unaona?
Hii ni ya ndani.
Hivyo vya ndani. Lakini sisi tukaona kuna potentials kubwa sana. Wakati huo tukiwa washindani wakubwa watatu: Air Tanzania, Precision na Fastjet. Fastjet kama mnakumbuka, niliwaambia kwamba hivi katika kutafuta namna ya kushindana kwenye soko kuna mifumo mbalimbali ilijitokeza ya ufanyaji wa utoaji wa huduma. Mojawapo ilikuwa ni hilo la nasema low cost carrier, kwamba mimi nitakupa minimum, sikupi chai na hata mzigo wenyewe nitakwambia labda kilo 2, ukizidi tu kilo 2 umelipa.
Alikuwa analipia, ilikuwa taratibu.
Unaona? Ukitaka chakula lipia ndani ya ndege. Unaona? Na ndege yenyewe kwa kweli inakuwa imetengenezwa kiasi cha kwamba haina vitu vya kufanya mena kwamba ukaingie pale upate wifi ufanye kazi zako wakati unaenda Mwanza, unafika Mwanza umemaliza. Hapana, kwa sababu itakuwa nzito na itatumia mafuta mengi. Lakini kuna vitu pia vinavyohusiana na huo mfumo wa hilo soko la low cost.
Low cost airline.
Kiukweli unatakiwa uwe na gharama za chini sana za operations, lakini unatakiwa uwe na soko kubwa sana la abiria.
Operations. La abiria. Okay.
Ehe. Na hilo nitakuja kulieleza baadaye kwa nini Fastjet alitoka hapa. Kwa maneno mengi kuhusu hilo. Unaona? Kwa hiyo tukaingia hapo na mpango wetu wa kwanza wa biashara, tukaangalia kwa nje twende wapi. Tuna nje sisi tuliigawa kwenye sehemu mbili. Tulisema nje ya karibu hayo mataifa yanayotuzunguka na nje ya mbali hayo mavituo vya mbali zaidi kutoka Tanzania, na pia soko la ndani. Twende wapi, tuanze wapi, alafu baadaye tutakuwa tunaongeza kwenda wapi. Kuna masoko ambayo yalikuwa tayari, na hata ukiangalia wenzetu tulikuwa tunashindana nao kwenye soko. Fastjet alikuwa anakwenda Zanzibar, Mwanza, Kilimanjaro, kwisha. Kwisha.
Baadaye katika, okay. Kwa domestic.
Ehe. Kwa Nje nafikiri alikuwa anakwenda Harare na Joburg. Unaona? Wamiliki walikuwa Joburg. Unaona? Lakini kwa ndani ni vituo vinne tu. Precision naye alikuwa na mpango wake, sitaki kuzungumzia bado kwenye soko. Lakini sisi ni shirika la ndege la taifa. Ndio tofauti hiyo. Mimi ningeingia kama Matindi na shirika langu, ningejiuliza sana kwa nini nipanuke leo hii na vituo 15 ndani ya nchi. Kwa nini niende Katavi? Kwa sababu itanichukua miaka 10 kujenga hilo soko la Katavi. Hii ni hela yangu mimi, siwezi nikasubiri miaka 10. Je, serikali? Maana serikali haitaangalia tu biashara ya kwenda Katavi. Itaangalia hiyo biashara ya kwenda Katavi inaleta nini? Kuna mbuga ya wanyama pale Katavi. Simba aliyeko Katavi ndio huyo huyo yuko Botswana. Ulikuwa ukichukua ndege ndogo hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Katavi sio chini ya dola 900. Lakini simba wako pale, watu wanataka waone. Kuna mazao pale, kuna madini. Lakini haikupi garantia kwamba ukianza leo utapata faida hapo, utachukua muda. Tofauti na masoko ambayo yalikuwa tayari kama Mwanza, Kia hiyo ya Kilimanjaro, Kigoma ilikuwa sio sana, tumeifufua sisi Kigoma. Mtwara nako ilikuwa sio sana. Kwa hiyo kama unataka kufanya faida ya kuingia na kufanya faida, don't venture outside Mwanza, Kilimanjaro Na Zanzibar.
Kilimanjaro na Zanzibar.
Sasa hivi tume-elevate sana Dodoma kutokana na makao. Kama unataka kufanya faida ya mara moja, na ndio jukumu la mtu binafsi. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Tanzania kama mtu binafsi. Nimekuja kuwekeza hela yangu nipate Exactly.
returns, yeah.
Lakini shirika la ndege la taifa lazima liwe na malengo mapana na lazima liwe supported. Kumbukeni nimeanza na hasara ya bilioni 110.
Na hasara mfukoni Na
na madeni 300.
madeni karibu bilioni 300. Na ninapoanza hapo kuna wasiwasi wa hizi ndege kukamatwa. Zikitoka tuko Tanzania zikakamatwa. Tukakaa tukajira tukasema hapana, tuzipeleke kwenye wakala wa ndege za serikali. Alafu zikodishwe ya Tanzania. Kukodishwa ni nini? Ni gharama. Na nimewambia ushindani uko kwenye nini? Gharama za uendeshaji. Kwa hiyo tukajikuta tuna gharama kubwa sana za uendeshaji.
Na kodi.
Kwa sababu tumekimbia kukamatwa.
Kodi ndege zenu.
Ambalo ilikuwa ni wazo zuri.
Wakimbia liability zao tunazikimbia.
Maana tungekimbia uwezo wa kulipa ile madeni yote la bilioni 300 hatukuwa nao wakati ule.
Okay, pengine sasa tumekwenda vizuri na nilikuwa nataka umezungumzia soko la ndani jinsi vituo 15 leo. Ya sasa ukiangalia takwimu za abiria imepanda sana. Tulikuwa na abiria 32,000 2016. Sasa hivi tuna abiria 900,000, tunakwenda kwenye milioni Milioni moja, sawa.
Milioni moja.
Lakini hasa kwa ndani. Nje shida ni nini? Kwa sababu nje inaonekana takwimu haziko vizuri sana kama zinavyopanda huko.
Kwa vituo vipi? Maana nikiangalia mimi ile movement ya abiria, angalia wakati tunaanza soko hili la hii njia ya Dar, Harare, Lusaka, Dar, tulikuwa na abiria wangapi? Leo tuna abiria wangapi?
Dar, Harare.
Harare, Lusaka, Dar. Kujenga njia haiji kwa siku moja. Angalia soko la India, tulianza na safari 2 tu kwa wiki. Leo tuna safari 4, tunategemea kufikia mwisho wa mwaka tuwe na safari 5 kwa sababu abiria wameongezeka.
India mlianza na ngapi?
2
Ilikuwa Ilikuwa 2018.
kwa wiki. 18. Leo tuna safari 4 kwa wiki na tunategemea kufikia mwisho wa mwaka tuwe na safari 5 kwa sababu tumeshajenga lile soko. Angalia China, tunakwenda Guangzhou. Tulianza na safari 1 kwa wiki. Sasa tuna safari ngapi? 3. Na tena ni 3 kutokana na restriction za Wachina wenyewe. Huenda tungekuwa na safari nyingi zaidi. Wana restriction sana ya access ya soko lao. Kwa hiyo mimi kujibu swali lako, Safari za nje zimekuwa sana. Hebu angalia ile grafu inavyokwenda. Na ndilo tatizo kubwa ambalo sisi wa Tanzania tunaangalia, tunafikiri nikianza leo kesho napata. Jamani, hebu tujiulize. Tumekuta mashirika mangapi hapa? Nimewapa historia kidogo ya mashirika mengine. Yamepanuka kweli kutupa ile comfort ya kwamba Tanzania tuna mashirika ya ndege sasa hivi? Hapana. Lakini kikubwa ni nini? Ni hilo kwamba huyu amekuja afanye biashara ya faida tu. Kwa hiyo kumwambia yeye wekeza kwa miaka 5 6 ndio uanze kupata faida, sidhani hata kama mimi naweza nikaweka pesa zangu, lakini kama serikali ndio jukumu lake.
Route ya Nairobi, Kenya.
Route ya Nairobi Kenya, another good very example, very good example. Tulianza Nairobi mpaka tulifikiri tutoke, lakini wataalamu wakaniambia hapana bosi, lose money to make money. Sasa hivi nafikiri ukimuuliza Kenya Airways mtu gani hutaki kumuona hapa, atakwambia Tanzania. It's growing. Yeah. Hasa weekends ndege imejaa.
Kwa wiki Kenya tunaenda mara ngapi?
Kwa wiki kila siku tuna ndege mbili.
Two every day.
Every day tuna ndege mbili. Na kikubwa sasa hivi
Ile ya usiku inajaa.
Asante sana. Ni ile ya usiku kwa sababu gani? Nitakwambia sababu moja. Sisi soko la Kenya tuliliangaliaje? Abiria wengi wanaokwenda Nairobi sio wanaishia Nairobi, wanaunganisha safari. Tulipokuwa tumeanza hatukuwa na mashirikiano na haya mashirika makubwa. Unamuunganisha wapi? Kwa sababu abiria kama huna mashirikiano na shirika lingine, na maana anakata tiketi mbili tofauti, bei inakuwa kubwa sana. Mwenzetu Kenya anakuja kuwachukua hapa, wanaenda kuunganisha na ndege zake na mashirika mengine. Kwa sasa hivi tuna mashirikiano na makampuni zaidi ya 11.
KLM,
KLM, Qatar, Emirates, Ethiopia, Turkish, India Air, Air India, Rwanda Air, unaona.
Emirates, Turkish, Rwandair.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nakwenda pale kumpelekea Qatar abiria, nakwenda pale kumpelekea KLM abiria, na yeye Qatar ananiletea abiria pale Nairobi, ambao ndio unaona unasema ndege ya jioni inajaa sana, kwa sababu ndege nyingi zinarudi wakati wa jioni, na ndege nyingi zinazokwenda nje ya nchi ya Kenya zinaondoka usiku huo huo. Nafikiri hilo hata nyinyi mna experience nalo. KLM usiku, Qatar usiku, wengi ni ule wa usiku.
Yeah.
Ndio maana unaona ile ndege ya usiku inajaa sana.
Labda nirudi kidogo hapa kwenye swala la Neville, kabla hatujaenda mbali kwenye swala la Neville, ameuliza kuhusu Kenya.
Ndio.
Sasa kwa nini muda ule ule mnatoka kwenda Kenya, tunatoka kwenda Kenya sisi ATC na Kenya Airways almost the same time?
Unajua kwa sababu gani?
Hiyo moja. Lakini pili, hiyo Qatar na nini zinakuja nyingine hapa moja kwa moja Tanzania. Why they should be wana opt Nairobi wakati vile kuna ndege zao zinakuja Tanzania?
Asante sana. Swali zuri sana. Kibanda, hivi wewe ukiambiwa hivi Air Tanzania nakupeleka saa 5 ili tusiende sawa na Kenya Airways, na kupeleka saa 5 asubuhi, lakini ndege yako utakakuja kupanda KLM iko saa 5 usiku. Kenya Airways anakuambia mimi nakutoa hapa saa 2, saa 2:30, saa 2, saa 3 uko Kenya, masaa mawili unapanda ndege. Ni upi utamchagua?
Ya muda mfupi wa kuna nini?
Exactly. Kwa hiyo kuna ile psychology ya wasafiri pia. Very important.
Yeah.
Kwa hiyo muhimu tu niwe kwamba hivi huyu nimemhakikishia nikifika Nairobi atapanda. Msafiri atakuwa na haki ya kuchagua, mimi hapa nichague Kenya Airways au nichague ATC.
ATC.
Lakini nikisema kwamba nimwachie hapa mimi nirudi saa 5 ili tuwe na spread ile ya safari kwa siku nzima, ule muda nilochagua is not convenient kwa msafiri wangu. Ataniambia Bwana Matindi ni Mtanzania, sawa kweli mimi ni Mtanzania, lakini mimi kwayo kuniambia tena niende kule nikatafute hoteli au nizunguke hapo uwanjani masaa 10, hapana Bwana Matindi.
Lakini hizi 7 hours.
Samahani.
Sawa, mnalo hii jambo linaitwa amenikumbusha Kibanda hapa, linajitokeza hata hapa Tanzania. Kwa mfano unakuta ndege zinaenda Dodoma zote zinaondoka asubuhi.
Ndio.
ATCL inaondoka asubuhi na nyingine inaondoka asubuhi. Sasa wakati mwingine sasa kwa mfano weekend pale Dodoma, yani ndege zote zimekuja asubuhi kwa mfano Jumamosi, alafu zimeondoka. Alafu jioni unakuta watu wana struggle kweli kutafuta ndege ya kwenda Dar es Salaam, pengine hamna. Mimi huwa inanipa shida kwamba Are all these guys thinking the same line? Yani nyinyi mnavyowaza ndivyo wale wanavyowaza. Mnagawana abiria wao wakati abiria wa jioni hamuwaoni. Au nao na hii sayansi imekaje?
Unajua hatuwazi sisi, mnawaza nyinyi. Yaani kiukweli niwaambie ukweli, hatuwazi sisi, mnawaza nyinyi.
Tunasikilizia abiria.
Ehe.